Kundi la wapiganaji la Kihouthi kutoka nchini Yemen linadai kwamba Hassan Nasrallah, kiongozi wa Hizbullah, alivunja kiburi cha jeshi la Israel linalodai halishindwi katika uwanja wa vita. Mkuu wa Baraza Kuu la Kisiasa la Yemen amesema kuwa Nasrallah amepata mafanikio makubwa na amevunja kiburi na majigambo ya jeshi la utawala wa Israel ambalo linadai eti halishindwi katika mapambano. Mahdi Al-Mashat ameandika hayo kwenye makala maalum chini ya kichwa cha habari katika daraja la mpiganaji shahidi wa Uislamu, na kuongeza kwamba mpiganaji wa Lebanon Bwana Hassan Nasrallah alikuwa daima baba kwa watu wote huru duniani na kiongozi na ndugu kwa watu wote wema. Alikuwa ni mwenye huruma na mnyenyekevu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Alifuata njia ile ile ya Imamu Hussein hadi siku ya kuuawa kwake shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu ya ukombozi wa Quds, aliandika Mahdi Al-Mashat. Aidha, Al-Mashat ameongeza kuwa Nasrallah alifanikiwa kila alichotaka katika maisha yake na alimpigisha magoti adui Israel, akaharibu kile kinachoaminiwa na wengi kwamba Israel haiwezi kushindwa na jeshi lake daima ni la wapambanaji wa muda wote, akaunga mkono waliodhulumiwa na akasimamisha uadilifu. Mkuu huyo wa baraza la kisiasa la Yemen vilevile amesisitiza kuwa Nasrallah ni shahidi wa umma na ubinadamu, ni shahidi wa njia ya Mwenyezi Mungu, ni shahidi ya njia ya ukombozi katika Quds na Palestina, na ni shahidi wa Lebanon na Yemen, na ni shahidi wa ukweli na mwadilifu na maadili yote matukufu ya ulimwengu, amesema kiongozi huyo. Aliendelea kusema kwamba Nasrallah aliishi katika kulinda maadili ya mashariki na magharibi mwa dunia. Afisa huyo wa ngazi za juu wa Yemen amesema waliodhulumiwa hawajapata msaidizi kama Hassan Nasrallah miongoni mwa viongozi kadhaa kutoka Lebanon hadi Palestina na kutoka Bosnia hadi Afghanistan, kutoka Syria hadi Iraq na maeneo mengi ya ulimwengu. Hassan Nasrallah, moja kati ya viongozi wa Hezbollah, ni moja kati ya viongozi ambao waliuawa wakifanyiwa mashambulizi na wapiganaji wa IDF, jeshi la Israel, ambalo kwa namna moja ama nyingine lilifanikiwa kumuua kiongozi huyo wa Hezbollah Bwana Hassan Nasrallah, ambapo alizikwa siku ya Jumatatu. Lakini pia mazishi yake yalionyesha jinsi watu wa Mashariki ya Kati walivyoshikamana katika mapambano dhidi ya Israel. Moja kati ya gumzo ambalo limetokea wakati wa mazishi yake ni ndege kutoka nchini Israel, ndege za kivita ambazo zilipita katika maeneo ambayo yalikuwa na umati wa watu wakishiriki katika maziko hayo, licha ya kwamba hazikuleta madhara, lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni Israel kuonyesha ukubwa wake na kwamba wanaweza wakafanya lolote mahala popote na kwa namna yoyote, na wengine wakisema kwamba ni katika kutishia wapiganaji ambao kimsingi wengi walikuwepo katika mazishi ya Hassan Nasrallah, kiongozi aliyeuawa, kiongozi kutoka Lebanon katika kundi la Hizbullah. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.